Imetimia saa 6 mchana. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Uganda kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Bodi ya Utalii Tanzania imetakiwa kuongeza jitihada katika kubuni programu mbalimbali za kutangaza vivutio vya utalii. Na watu 12 wameuawa nchini Burkina Faso, wakiwemo wasaidizi 10 wa kijeshi. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Dodoma. Serikali kupitia kwa waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba leo imetoa taarifa rasmi ya serikali kuhusu hatua kadhaa zinazochukuliwa ili kukabiliana na makali yanayotokana na bei kubwa ya mafuta. Akitoa taarifa hiyo bungeni jijini Dodoma hii leo, Waziri Makamba ametaja baadhi ya hatua hizo kuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 100 ambazo serikali itazitoa ili kupunguza makali hayo. Aidha, hatua nyingine ni pamoja na mikopo kadhaa ambayo serikali inakusudia kukopa kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha bei ya mafuta inakuwa himilivu na kutoathiri hali ya maisha. Waziri Makamba amefafanua kuwa nafuu inayotokana na hatua hizo itaanza kuonekana mwezi ujao pale ambapo bei mpya zitatangazwa kuendana na mnyororo uliopo wa uagizaji na usambazaji mafuta. Kampala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo nchini Uganda kwa ziara ya kiserikali siku mbili kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Hii ni ziara ya kwanza ya kiserikali ya Rais Samia kufanya nchini Uganda tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani mwezi Machi mwaka jana. Madhumuni ya ziara hiyo ni kuimarisha na kudumisha zaidi mahusiano ya kidiplomasia pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na kijamii uliopo kati ya Tanzania na Uganda. Katika ziara hiyo, Rais Samia na mwenyeji wake Mheshimiwa Yoweri Museveni wanatarajiwa kujadili masuala ya nishati, biashara, usafiri, maendeleo ya miundombinu pamoja na sekta ya afya. Dar es Salaam. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetumia ushiriki wake kwenye mkutano 17 wa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini. Kaimu kamishna msaidizi mwandamizi wa mawasiliano kwa umma wa mamlaka hiyo Twaha Twaib ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano huo ambao mgeni rasmi ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape. Akizungumzia kauli ya waziri Nnauye ya kutoa siku 14 kwa maafisa habari hao kutumia tovuti zao kutangaza utalii, Twaib amesema wao kama TAWA watahakikisha jamii inapata uelewa juu ya kinachofanyika kila wakati, hivyo jambo hilo wamelichukua kama ni changamoto, lakini watumie tovuti. Dar es Salaam. Bodi ya Utalii Tanzania TTB imetakiwa kuongeza jitihada katika kubuni programu mbalimbali za kutangaza vivutio vya utalii. Wito huo umetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana wakati alipokutana na menejimenti ya bodi hiyo jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Chana ameeleza kuwa licha ya kwamba TTB inafanya jitihada kubwa ya kuhamasisha utalii, bado jitihada hizo haziendani na utajiri mkubwa wa mazao ya utalii yaliyopo nchini. Waziri Chana ameongeza kuwa ipo haja kwa bodi hiyo kuongeza nguvu kuelimisha umma juu ya umuhimu wao kushiriki kikamilifu katika masuala ya utalii. Naendelea kusalia Dar es Salaam ambapo waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima, ikiwa zimesalia siku chache kufikia kilele cha siku ya familia duniani hapo Mei 15 mwaka huu, ameendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa malezi bora ndani ya familia. Akiwa jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Gwajima amevifikia vituo mbalimbali vya habari kwa lengo la kufafanua mambo mbalimbali kuelekea siku ya kimataifa ya familia.
Akiwa katika vituo hivyo kwa nyakati tofauti, Dr. Gwajima amesema kuundwa kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na yeye kupewa dhamana ni dhamira njema alionayo Mheshimiwa Rais katika kusukuma ajenda ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ikiwepo mambo ya familia. Na sasa tuelekee Tanga. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Deo Ndejembi amewataka wakaguzi wa ndani kusimamia kwa weledi ukaguzi wanaofanya ili kuweza kuisaidia serikali kuepukana na hasara ambazo imekuwa inapata au kusubiri kuvumbuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Ndejembi ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wakaguzi wa ndani wakati akifungua mkutano wao jijini Tanga, ambapo amewaahidi kuwa serikali itahakikisha inafanyia kazi maboresho walioomba wapatiwe ili kuwafanya kuwa miongoni mwa idara rasmi za serikali. Amesema serikali itaendelea kuheshimu na kutoa ushirikiano kwa wakaguzi wa ndani nchini na kwamba kufikia mwaka 2023 kero na changamoto ambazo zinawakabili wakaguzi wa ndani zitakuwa zimefanyiwa kazi na kuifanya idara hiyo kuwa yenye nguvu katika taasisi za umma. Singida. Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Singida imezitaka halmashauri ya wilaya Manyoni na Itigi kuhakikisha zinakamilisha zoezi la anwani za makazi na postikodi hadi ifikapo Jumatano ya wiki hii. Kamati hiyo ilitoa maagizo hayo jana wakati wakikagua zoezi hilo katika maeneo mbalimbali ya wilaya hizo ambapo kasoro kadhaa zilibainika kuzorotesha kazi hiyo. Moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni utengenezaji wa stika za namba, kazi ambayo inafanywa na mzabuni ambaye anakwenda kwa kusuasua, hivyo kufikia kuziomba halmashauri hizo kuachana na utengenezaji huo, badala yake watumie kuandika ukutani namba hizo kwa rangi ili kuharakisha na kufikia malengo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Ouagadougou. Watu 12 wameuawa nchini Burkina Faso, wakiwemo wasaidizi 10 wa kijeshi katika shambulio la kuvizia lililofanywa na watu wenye silaha katika eneo la Sahel. Msafara uliokuwa unasafirisha bidhaa za chakula ukisindikizwa na timu ya askari jeshi wasaidizi ulishambuliwa kwa kuviziwa na wanamgambo wenye silaha katika barabara ya Dori Gorgaji, ambapo askari jeshi wasaidizi 10 na raia wawili waliuawa. Hadi sasa hakuna kundi lililotangaza kuhusika na hujuma hiyo ya kuvizia. Abidjan. Mkutano wa 15 wa kuzuia kuenea kwa majanga umeanza huko Abidjan, mji mkuu wa Ivory Coast, kwa kuhudhuriwa na viongozi wa nchi mbalimbali za Kiafrika na nje ya bara la Afrika. Mkutano huo utatoa kipaumbele suala la kuhuisha hekari bilioni 1 za ardhi iliyoharibiwa hadi kufikia mwaka 2030, matumizi endelevu ya ardhi katika kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi na kukabiliana na ongezeko la hatari za majanga ya hali ya hewa. Lengo la mkutano huo ni kutekelezwa kwa juhudi za kukabiliana na kuharibiwa haraka ardhi na taathira zake mbaya kwa viumbe, ukame, kuongezeka kwa uchafuzi wa hali ya hewa, dhoruba, vimbunga vya vumbi na moto wa misituni. Na hatimaye Baghdad. Rais wa Iraq amekutana na kufanya mazungumzo na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo, ambapo amemweleza kuhusu hatua za karibuni za kupambana na masalia ya kundi la kigaidi la dola ya Kiislamu. Mabaki ya wanachama wa kundi hilo waliodhoofishwa yangali yanatekeleza hujuma za kigaidi katika baadhi ya maeneo ya Iraq licha ya kusambaratishwa kwake mwezi Novemba mwaka 2017. Katika mazungumzo hayo ya Inad Juma, waziri wa ulinzi wa Iraq, Rais Barham Salih amesisitiza juu ya udharura wa kuwa macho, kuwa makini na kutotoa mwanya kwa magaidi kufanya njama na kutishia amani na usalama wa watu wa Iraq. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi kesho saa 1 kamili Asubuhi. Kumradhi, kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.